Ati? Ndĩretha rĩrĩ mũhũri biacara ũmwe.
Vikundi mbalimbali mingi sana za vijana ambao wanaweka mawe kwa barabara. Usipotii na wao gari yako inagongwa. Gari yangu imegongwa sehemu ya nyuma na mbele, kwa sababu tumejaribu kuwaongelesha, kwa sababu sisi sio magari za abiria, sisi ni wasafiri ambao wanaenda kazini, lakini ni shida na ni kubwa sana kwa sababu watu hawaruhusiwi kupita. So serikali pia ihakikisha ya kwamba kuna mapolisi waweke kwa hii highway, kwa sababu hii ni highway ambao watu wengi wanatumia.
Dan Marita. Kwa sasa hivi nafanya biashara ya ubebaji. Nabeba kutoka stage ya Limuru kwenda Kabuku, Ngecha, Wangige. Mimi ni dereva kwa saizi. Kwa saizi tumeamua tucheze mpira kwa sababu hatuna otherwise. Serikali venye inatupeleka, mafuta mahali imefika. Sasa tumeona hakuna otherwise, wacha tupige mpira, masaa ikifika tuende manyumbani. Ombi letu kama sisi wanabiashara wa uchukuzi, tunaomba serikali iteremshe mafuta, special diesel. Tunaomba serikali iteremshe mafuta kwa sababu mafuta ndio kila kitu.
Hakuna pesa, mafuta imepanda, watu wanaumia sana. Sasa mimi nilikuwa nafaa niende kazi, asijaenda juu hakuna magari. So serikali inafaa iangalie hapo. Ikituangalilia hapo hakuna maandamano yanaweza endelea. Tafadhali. Mimi nilishiriki juu nilikuwa ninafaa niende Nairobi na hakuna magari, ningeenda namna gani? Hiyo ndio maana niko hapa na ndio maana tunaandamana.
Magari kutoka huku kwenda hadi Nairobi. Kitambo tulikuwa tunaenda huku, tunatoka huku na so tunaenda hadi Nairobi na unarudi bado na so, na ukiwa umechelewa inakuwa tu anchwani. Lakini saa hii wameongezea, saa hii unaenda Nairobi na 200, ukichelewa huko unatoka na huko na 300 ama 250. Sasa sisi tulikuwa tunasema tuangaliliwe hiyo mambo, hiyo mafuta ishuke.
Tumeandamana juu ya venye economy iko juu, mafuta imeongezewa. Kama sisi wanabiashara, kama sasa tumefungiwa majob. Haya, kila kitu imepanda. Kwa hivyo si petrol ati ikipanda, hata nini, hata chakula zimepanda. Kama ni unga imepanda. Kwa hivyo kwa saa hii lazima tuandamane mpaka president kwenye ako ajue tumeandamana juu ya petrol kukua juu na irudi chini. Na
serikali yetu kwenye inatupelekesha penye kila mtu ati ukikuwa na pesa kidogo, wewe unapata cha kukula, cha kupeleka shule watoto, cha kulipa rent, kisha iko, kama umefanya hiyo hauna pesa ingine. Si tungeomba serikali. Ukiangalia si mafuta peke yake, ukiangalia hadi gas imepanda. Unaona? Ukiangalia unga lazima itapanda.
Mafuta ya kupika lazima itapanda. Sasa tuulize, kweli unataka kutufikisha mwisho? Tulikuwa tunakuchagua ndio uweze kutubadilishia maisha ya mwananchi na uweze kubadilisha Kenya yetu ikuwe mzuri. Ulikuwa umesema unaweka pesa mfukoni. Tafadhali Rais wa Kenya, kama unaweza tusikiza, hii maandamano si ati ni maandamano ya kutoa vita ama maandamano ya kukunini, ni maandamano ya kukusihi tu, tukuambie tu tushushie tu economy ya Kenya ili kila mtu aweze kuwa anapata kitu kwa mfuko.
Mimi ni dereva matatu. Mimi ni dereva matatu. Sasa mafuta imekuwa bei kali 242. Unaenda skodi nne inakunywa dhao 10. Dhao 10 na uko na watoto na mwenye gari anataka pesa, utapata nini? Hakuna. Sasa Kasongo tuambie Kenya kama ni yake ama ni ye? Kenya ni ya kila mtu. Na hatuna mambo na yeye. Wewe endelea kula mali yetu, tutamgoja 2027. Hapo tumemgoja. Na hatuna mambo, tumeandamana juu mafuta ishuki. Mafuta ishukishwe, hatuna mambo mengine. Ashukisha tu mafuta.
Kuna kazi. Naomba Mr. Opiyo Wandayi, hiyo kitu ukishindwa wachana nayo. Mr. President, ukishindwa wacha Sifuna kazi. Mambo ni